Washington. Mbunge mmoja nchini Marekani amesema jeshi la nchi hiyo limedungua kitu kinachoruka angani ambacho hakijatambulika juu ya ziwa Huron karibu na mpaka wa nchi hiyo na Kanada. Mbunge huyo Elissa Slotkin kutoka jimbo la Michigan amesema kitu hicho kimedunguliwa na vikosi vya jeshi la anga la Marekani pamoja na ulinzi wa taifa. Hicho ni kitu cha tatu kisichojulikana kudunguliwa na ndege za kivita za Marekani katika muda wa siku kadhaa baada ya matukio sawa na hilo katika jimbo la Alaska na nchini Canada. Ikulu ya Marekani, White House, imesema vitu hivyo vinavyoruka vilikuwa vidogo zaidi kuliko puto la China lililodunguliwa wiki moja iliyopita. Puto hilo ambalo Washington ilisema China ilikuwa imelitengeneza kwa ajili ya ujasusi lilionekana katika ardhi ya Marekani mwishoni mwa mwezi Januari. China hata hivyo ilisisitiza kuwa puto hilo lilikuwa purutangi la kiraia linalotumika kwa ajili ya utafiti. Mogadishu. Marekani imesema shambulio la ndege katika eneo la mbali nchini Somalia limeua wanachama 12 wa kundi la wapiganaji wa Al-Shababu. Kamandi ya jeshi la Marekani barani Afrika, AFRICOM, imesema uvamizi huo wa angani ulifanyika siku ya Ijumaa umbali wa karibu kilomita 500 kutoka mji mkuu Mogadishu. Lilikuwa shambulio la nne la Marekani dhidi ya Al-Shababu mwaka huu na limefikisha jumla ya vifo 48 kwa kundi hilo. Serikali ya Somalia imetaja idadi ya vifo kutokana na shambulio hilo la Ijumaa kuwa 20, ikiwa ni kubwa zaidi kuliko iliyodaiwa na Washington. Kundi la Al-Shababu ambalo linataka kuweka utawala unaofuata tafsiri kali ya Uislamu limekuwa likipambana na serikali kuu ya Somalia tangu mwaka 2006. Kundi hilo limefurushwa nje ya Mogadishu na maeneo mengine, lakini linaendelea kushambulia maeneo ya kijeshi na kiraia.